Kwa Tanzania kuna vilabu vingi sana hapa Tanzania, lakini kuna vile vilabu vikubwa ambavyo vinatazamiwa. Naweza nikataja kwenye top 3 labda Simba, Azam na Young Africans. Kwenye vilabu vyote vya Tanzania, wewe ni mpenzi ama mashabiki wa timu gani?
Mimi ni mwekundu.
Mwekundu wa Msimbazi.
Ndio maana mamba huwa ni mnyama. So, mnyama lazima uwe na damu nyekundu.
Sasa kwa maana hiyo miaka yote mitatu hii ambayo mnyama achukui kikombe, wewe unapita kwenye maumivu makali sana.
No, mi football naijua kwa sababu kuna kipindi ilikuwa kama sikosei 2016 kama sikosei, Simba alikuwa anacheza mpira wa pasi nyingi sana, alafu mpaka dakika inafika 80 au 70 wanaanza kutafuta goli. Walikuja kukosa kile kikombe. Kwa hiyo mimi hata watu kandaziwa, niwe Geita niwe wapi, wala tukikaa tunaangalia mpira hivi, nikikwambia hili kombe anachukua Yanga, na kweli Yanga anachukua. Nikwambia hili kikombe anachukua Simba, Simba achukua. Nikisema Simba hatuchukui, hatuchukui. Na ndio wao waga nawaambia watu, siku moja tulikuwa Tabora tunapisha, nikamwambia hili kombe ni la Yanga na Yanga watachukua misimu kama kadhaa. Nikawa Geita nikaambia washikaji, kwani kweli Yanga ilivyokuwa inachukua na nipigia sida, ulisema kwa sababu mimi timu yangu ikiwa haiko vizuri nakubali timu yangu haiko kama wenzetu mbele, kama Manchester United si hatuko vizuri, ila uwanjani twendeni tukasupport timu, ila kombe hatufanye nini? Tupambane tuingie top 4 tucheze UEFA. Ndio wenzetu walivyo. Wenzetu wana akili ya kujua kabisa hii season sio yetu. Wanakubali lakini hawaiachi timu. Wanaenda uwanjani kuishangilia timu yao kwamba mwaka huu tuko vibaya, msimu huu tuko vibaya. Tofauti na sisi hapa. Yanga ikichemsha maugomvi watu waende uwanjani. Simba ikifanya vibaya watu wanasusa waende uwanjani. Sasa kama mwendi uwanjani timu itaimarika vipi wakati nguzo kubwa ya timu ni mashabiki? Nguzo kubwa ya timu ni wapenzi. Shanaelewa vizuri. Timu bila mashabiki sio timu. Ndio maana unaona timu zingine zote, sio Tabora, sio Pamba, sio nini, hazina mashabiki. Sababu hata kiuchumi ni mbona, ndio maana haziwezi kucompete hata mashindano ya kimataifa. Shanaelewa vizuri. So sisi tulichukua mfululizo kipindi cha kina Kagere, lakini mimi nilikuwa napinga. Kagere alikuwa anafunga hadi magoli ya mkono, refa anaweka kati. Unajua Tanzania kuna tatizo moja, kila kitu kinawekewa siasa, politics. Na ndio maana hata muziki ni politics. Yaani kuna watu tu akikaa wanasema, wewe jifikirie tu miaka mingapi sasa hivi hapa ni Diamond, Alikiba, Harmonize, yani ni wale hao wengine hawaimbi.
Wanaimba vizuri.
Kwa nini taifa liwe na watu wanne tu karibu miaka 6? Mbona Marekani wasanii wanapishana, huyu anaingia namba 1, huyu anashuka, anakuja mwingine, anakuja, anakuja mwingine, anakuja, anakuja. Kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu ni music politics. Ndio maana tuendelee kwenye sekta yoyote, kwa sababu kila kitu tunaweka siasa. Siasa iachwe na kina Mbowe, iachwe na CCM, iachwe na X. Kwenye vitu vingine tuache siasa. Kwenye michezo tuiache kama michezo. Kwenye muziki tuache ni muziki.
Sawa, Konki, nataka
Unamaliza unanikatisha dogo. Ushaelewa vizuri? So ukija kwenye mpira kulikuwa na kasumba. Sasa hivi naone kwa Zakaria huyu rais wa TFF imezimwa kidogo, sio labda kataitiwa. Ilikuwa rais wa TFF akiwa ni wa Yanga kipindi cha Malinzi, makombe yote inachukua Yanga. Uongo kweli? Rais wa TFF akiwa ni wa Simba, Simba inachukua makombe muda wote, hata miaka 3, misimu 4. Sasa hivi rais wa TFF na wa Simba inachukua Yanga. Maana yake kuna kitu fulani hivi kilishajulikana kwamba huyu ni wa Simba, lakini tumtight hivi. Kwa hiyo kuna kitu kama ametaitiwa. Kwa hiyo hakuna ile biashara ya kuwapanga marefu, hakikisheni Simba inachukua. Kwa hiyo mchezo unaanzia kwa marefali, kwamba mimi ndo rais wa TFF, mimi ni Simba, hakikisheni Simba inabebwa. Ndio maana hata Kagere alikuwa anafunga hadi magoli. Mimi nilikuwa nachukia, mimi ni Simba, nilikuwa watu wanashangilia upumbavu, mtu anafunga goli la mkono afu unaweka kati. Alafu na wewe shabiki mpenzi wa timu yako unafurahia goli la mkono. Hatuwezi kumove kisoka kukua kucompete na mataifa mengine kwa staili hiyo.
Kwa hiyo lazima mpira uwe fair play. Mwenye ambaye yuko vizuri achukue kikombe, ambaye yuko vibaya asichukue, ajipange next season. Ndio hicho kitu. Kwa mimi ni Simba damu. Simba imeanza kusimama vizuri, huyu kocha wetu sasa hivi ni mzuri. Simba na sasa hivi Yanga alivyotandikwa hapa, wamelishwa, wamelambishwa ice cream, wakalambishwa asali za Tabora. Shanaelewa vizuri. Kwa hiyo Simba hapa sasa hivi imeamka, tofauti ilivyokuwa imeanza kukata tamaa. Nikawa nasikia viongozi, kocha anasema tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao, lakini kwa kipigo cha Yanga hiki mara mbili, Simba imeamka. Najua tukimaliza mechi za kimataifa, tukirudi kwenye ligi, Simba itakuwa na moto mkali sana.
Sawa, umesema kuna nyakati wewe ulikuwa unasema kabisa kwamba season hii Yanga wanabeba kikombe. Unasema season hii Simba wanabeba kikombe. Kwa hapa tulipo na mechi chache hizo ambazo tayari vilabu vyote vimeshacheza, unaitabiria timu gani kuchukua kikombe msimu huu?
Nimemsikiliza Ali Kamwe, kaongea vizuri sana ule dogo kwamba wameumia sana vipigo viwili mfululizo, sivyo wanaenda mechi za kimataifa. Ndio hicho kikao kikubwa alichokifanya, wa focus kwanza kimataifa, alafu wakirudi watakuja na akili mpya, nguvu mpya kwa ajili ya ligi. So let's see kwamba waende kimataifa tuone, alafu akirudi kwenye ligi na Simba na yenyewe kimataifa inaenda irudi. So sasa hivi siwezi kujibu kwamba nitatabiria nini kwa Simba na Yanga, siwezi kutabiri kitu chochote kwa sasa, bado mapema sana.
Okay, sawa. Katika jambo lolote lile huwa mara nyingi kunakuwa wale watu wenye mchango mkubwa sana. Kwa vizazi vya hivi karibuni katika wasemaji, Haji Manara anaonekana kwamba amekuwa na mchango mkubwa sana kuhamasisha mambo ya mpira kwa miaka kadhaa ya nyuma. Hili unalikubali ama kuna mtu ambaye wewe unamuona ndio ana mchango kuliko Haji Manara?
Haji Manara kwa nafasi yake, kwa uwezo wake, kwa utangazaji wake, kwa sababu ule ni media person, ni mtangazaji, amekuwa akitangaza Radio Uhuru miaka na miaka, namjua. So kwa kazi yake ya usemaji ameimudu vizuri sana toka yuko Simba, toka kahamia Yanga, ushaelewa, lakini ana performance nzuri sana kwenye ile kazi, ni mhamasishaji mzuri, ni msemaji mzuri, no doubt kwa hilo. Tatizo tu linakuja kwamba unajua nawe ukiwa kigeugeu sana, kigeugeu lazima kikugeuke. Alikuwa Simba katusifia vizuri, kafanya kazi nzuri, baada akahamia Yanga akaanza kumtukana Mo Dewji. Sasa hivi Yanga huko na penyewe moto umewaka kama hivyo, awasiliana na rais wa Yanga. Sasa sielewi Haji ataelekea wapi, kwa sababu kurudi Simba hawezi tena. Yanga huko hawamtaki. Kwa hiyo kwa kipaji kikubwa cha Haji Manara na uwezo wake wa masaji ataenda wapi? Azam kule kuna yule dogo.
Umesema anaanzisha timu yake.
Kila laheri. Kuanzisha timu sio jambo la kitoto. Kama unaanzisha timu, kama ni ya ndondo ishiriki Ndondo Cup ya Clouds sawa. Lakini kuanzisha timu ikompiti ligi kuu, hilo sio jambo la kama unatapika makande. Ushanielewa? Kwa hiyo kama ameropoka, nadhani hajaongea, karopoka. Ushanielewa? Kama Singida wako wakina Mwigulu Nchemba kila siku wanahangaika na Singida Black Star, kila siku inabadilishwa jina tu wanahangaika. Wamekuja UF nini EF wale Wahindi wale walimaji kule Mbeya kule wana hela lakini wanatokota tu. Kuanzisha timu naona kama anaweweseka, naona Haji hayuko vizuri.
Labda angesema ananunua timu.
Sasa labda kama akapata wafadhili, lakini uwezo wa Haji hela ya kununua timu ana. Hiyo hela Haji ya kununua, Haji ana hela tu ya kumnunulia nani Zailisa basi.
Zailisa.
Zailisa Zailisa.
Anaitwa Zailisa.
Zaizali.
Zailisa.
Ze.
Haja ana hela tu ya kumtunza Zailisa, sio kuwatunza wachezaji professional wa mpira, kwa sababu unavyoona sasa hivi wachezaji wanachukuliwa mataifa ya West Africa huko, ushanaelewa, Congo huko, wale wachezaji wanalipwa hela nyingi. Kwa hiyo tumeshatoka kwenye zamani miaka ya pamba huko, sijui mambo ya timu timu nini. Sasa hivi dunia inataka professional football, ni pesa. Ushanaelewa vizuri?
Walipe mishahara na posho.
Yes, sababu mtu huwezi ukamtoa South Africa au Cameroon au wapi kuja kucheza hapa kilele mama. Kwa hiyo labda yeye aanzishe timu ishiriki Ndondo Cup ya Clouds, sio timu ishiriki ligi kuu. Lakini siwezi labda kapata wafadhili sawa, ila yeye hana pesa ya kununua simu na ni timu hiyo pesa hana. Kama kapata washirika, bwana, tunaanzisha timu hapo sawa.
Sawa, kwa kumalizia tu kuhusiana na michezo hapa, kipigo cha Yanga kwa Azam, kipigo cha Yanga kwa Tabora United, wanasema walima asali wa vijijini huko. Kwako wewe kama shabiki wa Simba, kilikupa picha gani?